Propaganda za Magharibi zinavyopotosha ukweli juu ya mauaji ya Wayahudi na mauaji yaliyotekelezwa katika utawala wa Mao Zedong au Mao Zedong. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Mao Zedong au Mao Zedong, huyu ndiye baba na muasisi wa taifa la China unaloliona hivi leo. Ndiyo kiongozi ambaye aliua watu wengi zaidi katika utawala wake kuliko kiongozi mwingine yoyote yule katika ulimwengu wa sasa. Mao Zedong katika utawala wake aliua watu 78 milioni, na wengine wanadai aliua watu milioni 48, na alifanya hivi kwa miaka 27 mpaka 30 tu ya utawala wake. Unaweza ukashangaa, lakini kuna watu waliongoza nchi kwa staili ya kipekee sana, na kuna watu wengine duniani wanaamini kwamba kwa aina uongozi wa Mao Zedong basi ni kweli aliua watu hao, lakini kuna wengine wengi tu wanapinga kwamba sio kweli kwamba Mao aliua watu kwa idadi kubwa kiasi hicho, maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna ambao wanaenda mbali zaidi kwamba wale wote ambao walikuwa wanapinga utawala wa CCP, yani Chinese Communist Party, basi hawakuwa na bahati. Kuna ambao walichukuliwa na kupelekwa kwenye labor camp na kufanyishwa kazi ngumu na mateso makali mno, na wengi waliopelekwa kwenye labor camp hawakurudi kamwe, na wengine walichapwa risasi. Wanasema utawala wa Mao ulikuwa ni utawala wa kishetani, maana mtu alikuwa analazimisha watu kuamini vile anavyotaka yeye. Alivyokuwa anafanya mabadiliko kwenye upande wa viwanda na kijamaa, alitaka watu wafuate vile anavyotaka yeye. Na kuanzia miaka 1950 hadi 1960 walikufa watu wengi mno, na idadi ya watu waliokufa haikuwekwa wazi. Ilikuwa ni siri kubwa mno, maana ilikuwa ni ngumu kukuta watu wako barabarani wamekufa, na watu wengi walikuwa wanapotezwa na wasirudi tena. Kuanzia miaka 1958 hadi 1962 kwenda mpaka mwaka 1966 kulitokea na njaa kali nchini China, ambapo waliita Mao Great Famine. Walikuwa watu wengi ambao haikuwahi kutokea katika historia ya China, na walikuwa watu zaidi ya milioni 30, lakini kuna wengine walikufa kwa kifo cha kawaida na wengine kulingana na mabadiliko makubwa kimfumo ya Bwana Mao. Watu wengi sana walipoteza maisha, maana baada ya njaa kuwa watu wengi, Mao alianza kulazimisha watu kufanya kazi, japo kwa wakati huo kulikuwa na mazingira magumu ya kufanyia kazi nchini China. Hivyo kuna idadi kubwa ya watu walikufa kwenye kipindi hicho, na mpaka kufikia hatua kwamba Mao aliua watu zaidi ya 78 milioni. Kuna mambo mengi yalitokea katika uongozi wake ambayo yalipelekea idadi kubwa ya watu kupoteza maisha. Kusema Mao aliua watu milioni 78 na wengine wanadai kwamba aliua watu milioni 48 ni propaganda za mataifa ya Magharibi, yani Americans and European, katika kumchafua Mao ili aonekane mbaya. Mao kuanzia mwaka 1970 na kuendelea alipingana na washirika wake juu ya kuanzisha mahusiano ya kibiashara ama kidiplomasia. Alikuwa anaijenga China katika staili ya kipekee sana, na katika kuijenga China watu wengi waliumia na kupoteza maisha, maana kuna mtu ambaye angekubaliana na Mao namna ambavyo alikuwa anaendesha nchi kimafia, no pain no gain. Mataifa ya Magharibi yakaanza kumnyosha kidole na kuja na propaganda kibao juu ya taifa la China, na hata kusema Mao aliua watu milioni 48 mpaka 78. Zilikuwa ni propaganda juu ya Mao, lakini bado shutuma hizi hazipingi kwamba Mao hakuua watu. Hapana, aliua, lakini sio kwa idadi kubwa hivyo kama wanavyosema watu wa Magharibi. Mao alifanya makubwa katika utawala wake na mpaka China kufikia kuwa taifa kubwa duniani ni kazi ya Mao Zedong. Ikumbukwe, mbali na taarifa nyingi za kupotosha juu ya Mao Zedong, Ila kwa muda wa miaka 27 aliyokuwepo madarakani, idadi ya watu iliongezeka kutoka milioni 550 mpaka kufikia milioni 900 mwaka 1976. Sasa basi, ukisoma vitabu mbalimbali juu ya historia, tukirudi kwa wana wa Israel, utakutana na mambo ya kushangaza sana, namna watu hawa walivyobarikiwa. Na maanisha wana wa Israel, sio wa China. Pia namna walivyopitia magumu na machungu katika harakati zao juu ya kulijenga taifa la Israeli. Wafuasi wa taifa hilo utakuta wanalipamba na kulielezea kwa namna ya kipekee sana, na kuna wengine watakupa taarifa juu ya taifa la Israeli ambazo hukuwahi kuzisikia, lakini hutaweza kupinga sana, maana taifa hilo limekuwa likiishi kimaajabu ajabu tangu enzi za Mfalme Suleiman, ama ukirudi nyuma kidogo tangu enzi ya Babylon. Ila katika yote hayo utabaki kuamini katika Israel, maana Israeli ndiyo chimbuko la Ukristo na dini zingine. Lakini zaidi ni katika modern history na katika uanzishwaji na upanuaji wa mipaka taifa la Israeli na kuzidi kuwafukuza ama kuwasogeza wa Palestina ambao na wao wanadai kwamba eneo hilo ni la kwao kulingana na historia yao. Kuna vita vilipigwa kati ya mwaka 1947 hadi 1948 ambao ni masaa 48 tu baada ya kuanzisha taifa hilo. Kwa wakati huo taifa la Israeli lilisemekana kuwa na wakazi 300,000 hadi 500,000, lakini cha ajabu walishinda vita vile pamoja na uchache wao. Mwaka 1967 walivamiwa na mataifa zaidi ya 6 ya Kiarabu: Syria, Lebanon, Jordan, Iran, Saudi Arabia na Misri, pamoja na mataifa mengine, lengo likiwa ni kuwafutilia mbali Wayahudi. Lakini cha kushangaza ni kwamba katika vita vile Waisraeli walishinda, na ikumbukwe ilikuwa ni taifa changa. Ukisoma historia vizuri, kuna mambo mengi sana ya kushangaza na kusikitisha pia. Hebu tuachane na hayo, twende kwenye hoja yetu. Twende kwenye ukweli juu ya mauaji ya Wayahudi huko Ujerumani. Kuna vitabu vingi sana vimeongezewa chumvi nyingi sana juu ya matukio mbalimbali ya kihistoria. Kuna mambo mengine unaweza ukaamini pasipo kufahamu lengo la historia husika lilikuwa ni lipi. Natambua kwamba umewahi kumsikia mbabe huyu anayetambulika kama Adolf Hitler, ambaye aliwahi kuitawala Ujerumani kuanzia mwaka 1932 mpaka 1945. Aliongoza Ujerumani kwa aina ya kipekee sana. Ndiyo maana mpaka leo ukimtaja Hitler, wazungu wanakuangalia kwa jicho la pili. Kuna taarifa nyingi kuhusu Hitler, lakini mojawapo ambayo imekuwa ikileta utata ni kwamba Hitler alifanikiwa kuwaua Wayahudi wasiopungua milioni 6 kuelekea milioni 7. Na wanafunzi mbalimbali wameaminishwa hivyo na wasomi walio wengi wameaminishwa hivyo, lakini suala hili limeonekana kuwa na utata na kugonga vichwa wataalamu walio wengi kwamba kwa namna moja ama nyingine suala hili limeonekana kutiliwa chumvi nyingi na mataifa ya kimagharibi na kupotosha ukweli juu ya uongozi wa Hitler. Twende sawa. Kuanzia mwaka 1933 Ujerumani pekee kulikuwa na Wayahudi 522,000 mpaka 600,000, lakini kuna vitabu vinaandika Hitler aliua Wayahudi milioni 6 katika utawala wake pekee, kitu ambacho kimeonekana kuwa ni debate kubwa baina ya wanazuoni. Je, ni kweli Hitler aliua Wayahudi wengi kiasi hicho? Kulingana na utawala wa kimabavu wa Nazism nchini Ujerumani mwaka 1933 mpaka 1934, serikali ya Hitler ilianzisha na kutengeneza sheria kandamizi juu ya Wayahudi, na kuanzia hapo Wayahudi wengi walitengwa na kunyanyaswa pamoja na kupelekwa kwenye kambi za mateso, ambako huko walikuwa wengi sana na kufikia idadi ya Wayahudi kupoteza maisha. Kulingana na hali hiyo, wengi walianza kuondoka Ujerumani na kutawanyika katika mataifa mbalimbali barani Ulaya, wengi wakielekea Uingereza. Hivyo miaka 6 baadaye, maana mpaka mwaka 1937 hadi 1939, Wayahudi wanakadiriwa 304,000 walikuwa tayari wamekimbia taifa la Ujerumani.
Na hii ni kutokana na unyanyasaji uliokubuhu katika jamii ya Wayahudi, na wengine zaidi ya 214,000 walikuwa wamekwama mpakani na wakitaka kukimbia taifa hilo. Na hapo ndipo wanapokuambia kwamba Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Unajiuliza, hao wote walitoka wapi? Kuanzia mwaka 1933 hadi 1945 inakadiriwa kwamba duniani kote kulikuwa na wana wa Israel zaidi ya milioni 15, na wengi wao walikuwa wamegawanyika katika mataifa mbalimbali duniani. Ikumbukwe kadiri Hitler alivyokuwa anazidi kudumu madarakani, ndivyo Wayahudi walivyokuwa wanazidi kukimbia taifa hilo la Ujerumani. Kwenye mauaji ya Wayahudi yalitekelezwa na wafuasi wa Hitler, inakadiriwa kwamba Wayahudi 160,000 hadi 180,000 pekee ndio waliuliwa katika mauaji hayo yenye historia chungu kwa Wayahudi, na hawataki kusikia mpaka hivi leo. Kuanzia mwaka 1936 hadi 1939 kuelekea vita vya pili vya dunia, na hali ilizidi kukazwa zaidi kwa upande wa Wayahudi waliobaki Ujerumani, na mauaji makubwa yalitokea kwa kipindi hicho. Katika moja ya mauaji makubwa yalianzishwa na wananazi wenye msimamo mkali, Nazisti Braunschweig, ni yale yaliyofanyika mwaka 1938 kwamba wananazi waliingia mtaani kuwasaka Wayahudi kwa udi na uvumba. Operesheni hiyo iliyokuwa inaendeshwa na vijana hawa wa Hitler ilijulikana kama Kristallnacht, the Night of Broken Glass. Katika mtafutano huo walikufa Wayahudi wengi kuliko maelezo, pasipo hatia yoyote ile. Hivyo kauli ama hoja kusema kwamba Hitler aliangamiza wana wa Israeli zaidi ya milioni 6 inaonekana kuwa hafifu sana na dhaifu kwa upande fulani, bali kusema hivyo haimsafishi Hitler kwamba hakuua Wayahudi, ila katika utoaji wa taarifa kuna mambo mengi yanapotoshwa kwa kuongezea chumvi nyingi. Hivyo taarifa hizo zilionekana ni propaganda za mataifa ya Magharibi juu ya Adolf Hitler. Katika vita vya pili vya dunia vilivyotokea mwaka 1939-1945, ambavyo wanahistoria wanadai kwamba muasisi wa vita hivyo ilikuwa ni Ujerumani. Katika vita hivyo ambavyo vilileta madhara makubwa kuliko kawaida, inakadiriwa zaidi ya watu milioni 50 walipoteza maisha, na katika hao milioni 7 walikuwa ni Wayahudi, na hao walipoteza maisha katika maeneo tofauti tofauti, na kwa ujumla wake wanamtupia mpira Hitler kama ndio muhusika mkuu katika vita vya pili vya dunia. Ndio unakuja msemo wa Kiswahili kwamba mshikwa na ngozi ndiye mla nyama, na taarifa nyingi ambazo tumekuwa tukiaminishwa kutoka mataifa magharibi ni propaganda ambazo zimetiwa chumvi nyingi, ijapo ukweli unakuwa kwa kiasi fulani. Propaganda za magharibi zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu sana. Lengo ni kuhakikisha wanafikia malengo yao katika mataifa yao kinyume na mitazamo yao. Kwa upande wa Afrika, propaganda zilianza kuenea kwa kasi ni miaka 1960. Lengo lilikuwa ni kuwagawa na kuwatawala Waafrika, na walifanikiwa kwa kuwachonganisha na kuwafitinisha Waafrika mara baada ya kuibuka kwa migogoro mikubwa, ambapo mingine mpaka leo imekosa ufumbuzi wa kudumu tangia hapo mwanzo. Propaganda hizi zimekuwa zikisambazwa na makundi ya mataasisi fulani katika bara fulani ama taifa fulani, na lengo kubwa ni kuvuruga, yani kuwatoa watu kutoka msimamo fulani kwenda kwenye msimamo fulani. Na mataifa ya magharibi, Americans and Europeans, yamekuwa yakitumia nguvu kubwa kufanya watu waamini katika jambo fulani. Mwisho, natumai unazidi kujifunza mengi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Ni follow Instagram kwa kuandika Rich Voice Official. Asante.